Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Surprise itakayotokea leo ni mbili: kutangaza Mayele tunamuuza au Mayele tunaye. Tukusanyike Lupaso tuone nini kinaendelea juu ya Mayele. Uongozi unajua, lakini sisi tunaenda kujua ndani ya Lupaso kama Mayele anaondoka kwa sababu mchezaji hana timu, mshabiki ni ya timu ya milele, kocha na mchezaji hana timu ya milele. Sisi tunaendelea kusupport timu yetu, anakuja mtu zaidi ya Mayele pia. Mayele amepatikana kang'aa kupitia Yanga. Yanga inaibua kipaji kingine kipya. Yaani kila mwaka Afrika timu ya mwisho kuzindua jezi ni Makolo. Kila mwaka ni Makolo. Hawajazindua jezi ile, wamezindua kopi ya Azam. Changamoto ni kitu kimoja, kiingilio uongozi umeweka kikubwa sana, kwa sababu hii ni sherehe kama sherehe. Leo ni siku ya mtoko na familia. Mtu ana familia 8, hawezi akalipa 40,000 anataka kwenda kukaa VIPB, hawezi. Uongozi na usimu mwakani wapunguze viingilio kidogo, watu wengi. Timu mwaka huu imesajili vizuri na upongeze uongozi chini ya Engineer Hersi. Umesajili vizuri sana. Tupo kwa ajili ya vibe la Mwananchi Day, karibuni sana. Tupo kwa ajili ya vibe day. Ngoja kwanza. Tupo kwa ajili ya vibe.
Umeanza?
Wana VIP busy, tunawakilisha VIP busy yetu leo Mwananchi Day. Naitwa Ali Mgoni wa ukweli, niko na Mandonga Mtukazi mzee wa Mbagala.
Mandonga.
Leo tunaotaka kuonyesha Makolo kama tuna mpira wa aina gani, tumesajili usajili upi leo kwa mara ya kwanza. Wanatuambia kila siku tukiwa tunafungua kwenye tamasha tunafungwa. Kwa mara ya kwanza tunataka tushinde leo. Tunacheza na mwana fainali mwenzetu, ina maana ni mkubwa mwenzetu. Kacheza mwaka jana, sisi tumecheza mwaka huu fainali. Ndio ukubwa wa Yanga. Asanteni sana wote waliokubali, walioitikia wito wa rais wetu Engineer Hersi. Karibuni Lupaso. Lupaso kumekucha.
Na tumesajili ball dancer, ball dancer.
Tumesajili Mbappe wa Afrika kwa mara ya kwanza.
Na ball dancer.
Yuko Yanga. Njoo uone burudani leo Lupaso.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.